Speaking of being low key, bado kuna namna pengine pia tunaumizwa, tunapitia hivyo vijimaumivu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu I heard your story by the way.
Story gani mzee wangu?
Ndugu yangu Jay Melody.
Ana story kali.
Ah, story yangu.
Hebu iseme. Ah, ndugu yetu huyu.
Ai, kama ni story ya uongo, ana story yangu.
Ndugu yetu bana Jay Melody. No, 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 no.
Haiwezi kuwa na faili langu, uongo.
Kweli?
Faili lako mimi ninalo,
Uongo.
Hem, tupe hilo faili.
utatuambia bwana za ndani bwana.
Maana nataka nilijue na mimi.
Inasemekana ndugu yetu Jay Melody recently alipitia maumivu mazito sana kwenye swala
Yeah.
Mapenzi haya.
mapenzi haya ambayo anayaimba ndugu yetu.
Watu wanazusha hiyo.
Tukajua bwana labda Jay Melody Commando labda naye akutane navyo hivi vitu, kumbe bwana naye mwenyewe anakutana navyo hivi vitu bwana.
Hamna.
Unaambia bwana mzee baba kuna mtoto mmoja alikuwa naye nini mbichi sana, umeelewa eh? Alafu back in the days hata kabla hajawa Jay Melody huyu ambaye tunamfahamu, na baadaye kujipata nini akawekeza sana kwa huyo mrembo nini, nasikia baba ma school fees manini nini.
Acha bwana. Bwana.
Ah.
Si unaelewa akatia sana ma school fees, mtoto akasoma, si umeelewa
Ukasikia.
Kazingatia.
akazingatia kila kitu. Mwisho wa siku bwana, baada ya mtoto kujipata nini, nasikia bwana akapata doni fulani hivi, na inasemekana akaajiriwa kwenye moja kati ya benki kubwa sana hapa Tanzania, si umeelewa?
Acha bwana.
Bwana.
Ndo kipindi ambacho tukaona ile situation ya Jay Melody kusema kwamba anaacha mziki na nini, inasemekana hivyo anaacha mziki na nini baada ya kupitia hiyo situation. Atakwambia bana, no no no, Jay Melody bana, hivi vitu vya kawaida, ndo mara kwanza kuumizwa mdogo wetu, achana hivyo vitu.
Uwe mbaya.
Acha, usiache mziki kwa sababu ya kuumizwa nini na vitu kama hiyo. Story ilikuwepo kweli, wewe tuweke wazi tu mzee wetu.
Eti wewe mbaya. Hamna story kama hiyo. Huo ni.
Ah, je, kweli?
Oh, simsikize. Story kama hiyo hamna. Mimi nilipitia changamoto kutokana na mambo ya kifamilia tu. Yeah, familia, na nikizungumzia familia na maana familia yangu Jay, umeelewa? Na ndo kilichonifanya kipindi kile nikawa napitia hard time ya mpaka kutamani.
Kuacha mziki.
Lakini pia changamoto situation kila mtu anapitia. Nijisikia vibaya sana pia kwa sababu hata lengo langu la kuingia pale live na kufanya vile nilivyovifanya haikuwa ni kwa sababu nataka nifanye vile. Ilikuwa tu kuwajulisha watu kwamba narudi kwenye muziki. Sababu nishawaambia watu nimeacha. Lakini by that time nikaona kabisa yani nimekosea pakubwa sana, nimekosea watu wengi, lakini pia nimekosea hadhira yangu ambayo mara zote imekuwa inanisikiliza. Umeelewa? Wengine wamejisikia vibaya, watu walikuwa wanalia kwamba je, kimemkuta nini?
Sure.
Umeelewa? Na haikuwa specific kabisa, yani kimemkuta nini, watu wanaelewa kitu gani kimetokea. Kwa hiyo nilichoamua nikisema ili kuua hii so na kutaka kuwafanya watu waone kabisa naweza kuendelea na muziki, ngoja niingie live. Pale nikajikuta napata emotion kwa sababu ya zile comment za watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema kwanza niombe radhi kwa watu wote ambao kimsingi kinamna yoyote nimewakwaza, umeona? Lakini kikubwa zaidi ninachoweza kusema ni situation, matatizo kila mtu anayo, umeona? Sometimes unaweza kujikaza. Mimi bwana naonekana bwana, bwana mimi najikazaga sana, lakini kuna muda inashindikana kwa sababu mimi pia ni binadamu na moyo pia. Kuna mtu mwingine anasema hili vipi nalo, umeelewa? Kubwa zima, umeelewa? Hajakukuta. Hajakukuta, kikukuta utajua shughuli
Sahihi.
Okay.
inavyokuwa. Lakini kila mtu anapitia matatizo, lakini pia ushauri mzuri ambao naweza kusema usiweke matatizo yako mtandaoni. Kwa sababu mimi niliweka matatizo yangu mtandaoni nikajikuta sipati tena aueni, kana napata bullying tena.
Ah.
Sisi tuna wasanii wetu, wewe kama unaacha acha.
Kwamba hatukulazimishi.
Umeelewa? Sisi tuna wasanii wetu tunawapenda. Wewe kama unaacha acha. Umeelewa? Kwa hiyo ukajikuta yani kumbe watu hawanikubali kihivyo. Lakini mwisho wa siku kuna watu ambao wanatumia message, wanatumia voice zao, bwana je, sisi tunakubali. Umeelewa? Hata akiwa 200,000 au 300,000 au mimi na deal nao.
Yeah.
Mimi ndo
Sahihi.
Nakubali.
nawatolea maalbum kama hivi.
Wewe je, hujawahi kuumizwa kwenye mahusiano?
Mimi sijawahi kupitia maumivu yoyote kwenye mahusiano toka nimezaliwa.
Acha bwana.
Haijawahi tokea.
Alafu je bwana.
Labda mimi nimuumize mtu, lakini mimi sijawahi katika maisha yangu, nakwambia Mchaga, kutokea yani mimi nikaumizwa na mahusiano, haijawahi tokea.
Ila wewe ushakuumiza.
Mimi nishawahi.
Okay.
Ulimchapa mtu tukio?
Mimi na matukio. Matukio na achapa vizuri.
Asa hujui kama
Wewe tukio gani ambalo unakumbuka ushamchapa mtoto wa watu mpaka ukasema da, sema nimemkosea sana huyu?
Nakumbuka tukio moja bovu sana hilo. Kuna mtoto mmoja alikuja yeye akatongozwa na watu kibao kama 16. Alafu yeye mimi sijamtongoza, mimi niko pembeni tu Mnyamwezi. Umeelewa? Akaja yeye akanifuata mimi sasa. Unaona? Je, vipi? Alafu mimi nikachomoa. Imagine.
Alikuwa anakuelewa wewe hapo.
Ni star?
Sio star, naongelea tu situations za
Mtoto mmoja, wanaume wako 16 wote akawavimbia, afu akaja kwa Muni akamwambia mimi nakuelewa Jay.
Okay. Afu yeye akachomoa.
Afu yeye akamvimbia wewe vipi wewe au kamu?
Unadhani easy like that?
Mbaya sana.
Unaongea na once again hapa.
Bwana.
Once again kwa mara nyingine tena.
Bwana, track namba 4
Wa peke yangu.
Hii mbona hatujaiperform inaoza hii?
Bwana hilo goma.
Hii nahodha sawa.
Chapa nahodha.
Ni muhimu sana kuchapa hata verse moja.
Bwana
Sawa sawa
Si ndio?
DJ White once again.
sawa sawa.
Yeah.
Na no, nahodha.
Nahodha.
Tunachapa kidogo nahodha.
Anakwambiaje Jay? Eti taharuki ndani kumefifia, mizozo bala, aibu kulia, sio kawaida, tumesikia nahodha wa meli eti kukaa nyuma. Oh, husda imemnyima. Oh, barafu kwenye mtima.
Mama.
Oh, asikilizwi kauli. Oh, naye ni mtu mzima. Kwani yu wapi nahodha? Yu wapi nahodha?
Nahodha.
Yu wapi nahodha?
You wapi nahodha? Chombo kinazama.
Chombo kinazama. Yu wapi nahodha? Hey, yu wapi nahodha? Ati yu wapi nahodha?
You wapi nahodha?
Cha kwenda mrama.
Chombo na mrama.
Here we go. Fresh Weekend.